Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
E bwana, vipi? Ya, mimi naitwa Bwana Multazar. Ni mshabiki nguli kabisa kindakindaki wa chama la wana Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi. Leo nimekuja kutembelea hapa katika duka la michezo la vifaa vya michezo Shutikali Wear lililopo Sinza Palestina. Karibuni wapenzi wote wa michezo wanaopenda vifaa vya michezo, mje hapa mtauziwa vifaa kwa bei ya Kitanzania kabisa. Mimi nimenunua jezi kali kabisa hii hapa ya Yanga OG kabisa ile yenyewe yenye full AC ile vitobo vitobo ile kutoka kwa GSM 25,000 tu. Yaani uzi wenyewe kabisa natamani, yani nikiuvaa huu at least hata kidogo mama watoto nyumbani ataona, hata kama sijarudi na pesa lakini atajua kabisa baba akarudi na kitu. Karibuni sana mje kununua. Unajua nimekuja kununua huu uzi tarehe kama ya leo kwa sababu tunaazimisha mwezi mmoja tangu tuwe kwenye fungate. Nadhani wanaelewa leo ni tarehe 8. Kwa hiyo tukirudi nyuma tarehe 8 mwezi wa 3 tunaelewa nini kilimkuta mtu gani. Kuna kijana mmoja mtoto wa Kigana anakulaga ugali mkubwa kama beseni hivi. Nadhani wengi washamtambua, anaitwa Bernard Morrison. Alitugea raha wananchi mpaka leo tunafurahi. Na mimi nikasema siku zote no nisichukue jezi, ila ngoja nisubirie ikishafika tarehe 8 mwezi wa 4, siku ya kuadhimisha mwezi mmoja wa ile ndoa, tunaita ndoa kufikia. Na mimi leo nimekuja kuchukua hii uzi. Kwanza hii jezi ya Yanga kiukweli tunaweza tukaizungumzia katika mambo mengi sana, japo tusizungumze, lakini hii jezi ya Yanga kwanza ni international designing. Hicho cha kwanza. Hii jezi yani kiukweli hata kama nyumbani kwako ulifanya makosa makosa, ukaamua kwenda kuombea msamaha, hii jezi yani wallahi hata msamaha ule wa kusema kwa mapadri na mashia hauwezi kufikia kiwango cha msamaha wa jezi. Hii jezi ni nzuri. Jezi hii ni international designed. Kwanza ukikompare jezi ya kina Madrid, Barcelona, Manchester United, Chelsea, Arsenal, Bayern zikisimamishwa pamoja, watu wanaweza kujua Yanga wako UEFA. Lakini sio jezi za wenzetu. Jezi unaivuta hapa mpaka kule Shekilango, jezi inaenda tu alafu inarudi kama mpira wa baiskeli. Amna. Njoo ni Shutikali jamani, mnunue jezi kali, jezi nzuri, jezi swafi kabisa. Mimi ni mwananchi, nimekuja hapa, kuna jezi nyingi kabisa, jezi za Yanga, jezi za Simba Sports Club, jezi za Juventus, jezi za Barcelona, Real Madrid, Manchester United, Arsenal, Liverpool, zote utazipata kwa shilingi 25,000 tu mpaka 30,000. Kikubwa ambacho mimi nachowaambia mashabiki wa Simba ni kwamba hata kama msimu utafutwa, lakini kumbukumbu ya tarehe 8 mwezi wa 3 haiwezi kufutwa, kwa sababu wasiyempenda na ndiye aliyowafanya vibaya. Yaani ni sawa sawa kwamba jirani yako umpende alafu kesho na kesho kutwa unamkuta nyumbani ndo ba mdogo. Ndo alichowafanya Morrison. Manara ampendi Morrison, anampost kwa sababu anakula kula ugali, lakini wewe jiulize ugali anaokula ule Morrison kiukweli, yani tuseme tu tuchukue golikipa Joma Punda Malimensa, tumweke pale Manula katikati, kushoto kwa Kaka Kaseja, afu lipigwe shuti kama lile, unafikiri nani anaweza akafuata? Kwa akili yako tunafikiri nani anaweza akafuata chuma kama kile? Mtasababishia watu matatizo jamani. Morrison anakula ugali ambao akipiga shuti hakuna golikipa duniani anaweza akadaka. Afu leo hii mnakuja mnamsema. Mimi nasema asanteni sana. Karibuni jamani wananchi, leo siku yetu mje mchukue jezi. Na tunafurahi kwa sababu GSM washasema mambo sasa ni swafi.